بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. ثم أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم مع وصية نفسي مقصرة بأن نتقي الله جل وعلا ولنعلم أن الفوز مع المتقين. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Imam Muslim fi sahihi min hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam qala: la yadkhulu al-jannata nammam. Wa fi riwayatin li-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima: la yadkhulu al-jannata qattat. Nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake kutokana na hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu wa arda anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yadkhulu al-jannata nammam. Na katika riwaya nyingine, la yadkhulu al-jannata qattat, na zote zikiwa zina maana moja. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ya kwamba hataingia peponi, la yadkhulu aljannata nammam, hatoingia peponi mtu mwenye kuwafitinisha watu, mtu mwenye kuwagombanisha watu, haingii peponi. Na hii ndio inwani ya khutba ya leo, la yadkhulu aljannata nammam, haingii peponi mtu mwenye kuwa na kawaida ya kufitini watu. Ayuhal muslimuna ibadallah, watu wamefika zama za leo, utaona baadhi ya watu la yardha an yara akhahu almuslimu yaishu fi hana, haridhiki, hafurahi kumwona ndugu yake Muislamu anaishi maisha mazuri, haridhiki, anaumia moyo wake, atafanya njia mbalimbali za kumfitini na kumharibia maisha yake. Na katika hali hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mtu wa namna hii haingii peponi. Idhan ma huwa an-namima? Ma hiya an-namima? Namima ni nini? Namima kama alivyosema al-Imam an-Nawawi katika kusherehesha sahihi ya Imam Muslim ya kwamba an-namimatu hiya naqlu kalami an-nas ba'dihim ila ba'dhin ala jihati al-ifsad. Anasema Imam an-Nawawi akifanyia taarif definition ya namima, akasema hiya naqlu kalami an-nas ba'dihim ila ba'd, ni kuyanukulu na kuyachukua maneno ya watu baadhi kuipeleka kwa baadhi ya watu wengine, Ifsad, katika namna ya kuharibu na kufanya ufisadi. Naklu kalami nnas, kuchukua maneno ya watu. Umechukua neno la huyu kisha unachukua na la mwingine, hili ulilochukua kwa huyu unampelekea yule, na lile ulilochukua kwa yule unampelekea huyu. Hiyo ndo namima, lakini yote wayafanya ala jihati ifsad, ili kuwagombanisha watu na kuharibu mujtamaa. Hii ndo namima. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo anayoyapenda ni kuona watu wanaishi kwa kupendana, kuona watu wanaishi kwa kuridhiana na kusaidiana. Ndipo akakataza jambo hili, na baadhi ulama adda hadhihi alkhatira min akbari dhunub, wakayahesabu kosa hili la namima ni katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa, kama alivyoyaaddi al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Al-Kabair, kitabu ambacho amekusanya madhambi makubwa, an-namima. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu waishi katika maisha yao wakiwa katika hali ya kupendana na si kufanyiana uadui. Anasema alayhi salatu wassalam, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Hilo kanuni ya Allah kwa watu wa ridhini, watu waishi kwa kupendana na kusaidiana. Mtume alayhi salatu wasalam anasema lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, pepo haipatikani mpaka muwe na imani, mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tu'minu hatta tahabbu, wala mtafikia levo ya imani mpaka mpendane ninyi kwa nyinyi. Mtume alayhi salatu wasalam akawaeleza sahaba kunako na mambo yenye kushikilia imani na mambo yenye kushikilia mahaba baina ya watu. Akawauliza sahaba, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nikuelezeni juu ya jambo ambalo mkishikamana nalo mkalifanya mtapelekea kupendana? Masahaba akamwambia, tueleze ya Rasulullah. Alayhi salatu wasalamu akawaeleza, afshu salama bainakum, enezeaneni amani baina yenu, si salamu. Tusitosheke na neno salamu kwamba tutoleane salamu ndio itapelekea watu kupendana. Wangapi leo wanasalimiana kwa mdomo, lakini katika mioyo yao imebeba chuki na hikdi na dharau kubwa ndani ya mioyo yao, lakini ukiona watu wanasalimiana. Maana ya hadithi ni kwamba afshu salama bainakum, enezeaneni amani. Mkono wako upeleke amani kwa ndugu yako, ulimi wako upeleke amani kwa ndugu yako, na kila kitu chako kipeleke amani kwa ndugu yako. Hivi ndivyo vitapelekea kuwa ni watu wenye kuwa na imani na mahaba baina yenu. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akilizungumzia jambo hili la jarima hili la namima, kufitinisha, akasema inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusalluna walakin fi tafrishi bainahum, walakin fi tafrishi bainahum, walakin fi tahrishi bainahum. Anasema alayhi salatu wasalam, inna shaitana, hakika ya shaitan, qad aisa an ya'budahu almusallun, amekwisha kata tamaa ya yeye kuabudiwa na waswaliji. Yule anayeswali tayari kashakata mawasiliano kati yake yeye na shaitan, na akaegemeza mawasiliano yake kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shaitani amekata tamaa ya kuabudiwa na hawa, lakini akasema walakin fi tahrishi bainahum, lakini shaitani amewapata watu kuwagombanisha na kuwafitinisha na kupelekea watu kutokuelewana. Hii ndio kazi ambayo shaitani anaiweza, kuwagombanisha watu, ima wale ambao tayari ni musallun wameshakata mawasiliano naye, ameshakata tamaa ya kwamba hawawezi, lakini anapambana ili wao kwa wao wachukiane na kufitiniana. Ayuha almu'minuna ibadallah, anasema Wahab ibn Munabbih, anasimuliwa kisa, anasema bwana mmoja anasema, marartu bi ghulami, nilipita kwa kijana nikamwona kijana mmoja, Yashtumuka, anakutukana wewe Wahab ibn Munabbih. Anaambiwa nimepita sehemu na kuta watu wanakutukana, wanakusema kwa maneno machafu, maneno mabaya. Wahab ibn Munabbih akamwambia, lam yajidi shaitana rasulan ghairak, hivi wewe ulikuja kuniambia watu wananitukana, wananisema mabaya, hivi sheitani hajapata mtu wa kumtuma zaidi yako? Yani watu wametukana, wewe unakuja kuniambia. Yani kwa maana ya kwamba yeyote mwenye kulazimiana na naqlu kalam, kuchukua maneno ya huku na kupeleka kule, anakuwa ni rasulu shaitani, ni mjumbe na mtume wa shaitani. Amechukua majukumu ambayo ni ya shaitani, yeye akayabeba katika maisha yake. Lam yajidi shaitanu rasulan ghairak, hivi shaitani hajapata mtume wa kumtuma isipokuwa wewe. Yaani ukiamiliana na jambo hili la namima, kuchukua maneno haya na kupeleka kule na ya kule kuleta huku, liajili ifsadi bainahuma, ili kuharibu mawasiliano yao, wewe unakuwa umefanya kazi ya shaitani na umemsaidia. Ndugu zangu, jarima hili la namima ni jambo ambalo kwamba ni kubwa, lakini inawezekana watu wakaliacha. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas anasema, anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nilipita makaburini, wa innahuma la yu'adhiban, makaburi mawili haya watu wanaadhibiwa ndani ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama yu'adhiban wama yu'adhabani fi kabir, hawa wanaadhibiwa katika makaburi haya mawili hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana. Yani haya mambo mawili haya si mambo makubwa yaliyopelekea watu kuadhibiwa kaburini. Akasema, amma ahaduhuma kana la yastatiru anil bawl wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima. Wa kwanza anaadhibiwa katika kaburi lake, yeye alikuwa la yastatiru anil bawl, hajistiri na mkojo. Anapokojoa, anapoenda kwa msalani maliwatoni, hachungi cheche zake za mkojo. Kama ni mwanamume yuwasimama na cheche za mrudia katika mwili wake na mavazi yake. Anasema huyo wa mwanzo anayeadhibiwa katika kaburi, la yastatiru anil bawl, alikuwa hajistiri, hajihifadhi na mkojo. Wa amma al-akhar, ama mwingine katika kaburi lingine anayeadhibiwa, kana yamshi bin namima, yeye alikuwa anatembea kwa namima. Yamshi, yamshuna wa yas'auna wa yabdhuluna qusra juhudihim ala at-tafriqi baina an-nas wa tafriqi al-mujtama' wa tafriqi al-usrati al-wahida. Yeye anatembea katika mitaa ili kuwatofautisha watu na kugombanisha watu, kufanyia fitna. Anatoa juhudi zake kubwa kwa fitini watu. Huyu na jambo lake hili la namima ndio linapelekea yeye kuadhibiwa ndani ya kaburi. Watu hawa wawili makaburini wanaadhibiwa, wa kwanza kutokana na mkojo, cheche zake hazihifadhi, na wa pili yamshi bin namima, anatembea na kuwafitini watu. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, asema Yahya ibn al-Aksam rahmatullahi alayhi, mmoja katika matabi wakubwa, anasema annamam asharru min as-sahir, mtu mwenye namima, mwenye kuchukua maneno ya huku na kupeleka kule na ya kule kupeleka huku, asharru min as-sahir, ni mtu muovu zaidi ya mchawi. Hotuba ya nyuma ilikuwa ikizungumza mtu mchawi na jarima la uchawi. Anasema mwenye namima ni mtu muovu zaidi ya mchawi. Kwa maana gani? Lianna an-nammam yufsidu fi al-yawmi au yufsidu fi yawmin ma la yufsiduhu as-sahiru fi sana. An-nammam yufsidu fi al-yawm, anaweza akaharibu mambo kwa siku moja, akachafua akakichafua kwa siku moja, ma la yufsiduhu as-sahiru fi sana, kazi ambayo haiwezi mchawi hata kwa mwaka mzima. Kazi ya mchawi mwaka mzima, huyu namam yeye haifanya kwa siku moja. Yani ni mtu mbaya sana na mwenye hatari kubwa katika mujtamaa. Ni watu wawe na tahadhari naye. Mtu amekuja na kuambia maneno ya bwana fulani, bwana unajua anakutukana na kusema wewe ni kadha wa kadha, mwambie kama maneno aliyosema Wahab ibn Munabbih, alam yajidi shaytanu rasulan ghayrak, hivi shaitani hajapata mtume zaidi yako? Wewe ndio unifikishie maneno yako, maneno ya yule bwana. Na inasemekana watu wanasema yale maneno machafu unayoletewa kwamba fulani kakusema, Ile ni jambo kubwa na baya zaidi, kwa sababu yule aliyekupiga mshale haujakufikia wewe, hujasikia, unaishi ukiwa na hali ambayo kwamba ni nzuri, wasalimiana naye, huyo aliyekuletea ni mtu mbaya, kwa sababu ule mshale ambao kukufikia yeye ndo amekufikishia. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili la namima ni jambo ambalo ni la hatari sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Asma radhiyallahu anhuma radhiyallahu anha, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba, ala ukhbirukum bi khiyarikum, je, nikuambieni kunako na mtu ambaye ni mbora, nikujulisheni kunako na mtu ambaye ni bora, mbora wenu zaidi. Masahaba akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, tueleze Mtume wa Allah. Akamwambia, khiyarukum man ru'u dhikra Allah, mbora wenu ni yule ambaye mtu akionekana tu, mtu akimwona huyu bwana anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, yukumbukwa Allah. Kuna watu ukiwa unafanya kosa ukamwona fulani unajishtukia, unabadilika. Hawa Mtume anasema ni watu ambao kwamba ni bora. Ama kinyume chake Mtume akawauliza tena, awala akhbirukum bishirarikum, je, nikuelezeni kunako na mbaya wenu, mtu mbovu wenu, mtu ambaye yupo level kubwa sana ya ubaya. Masahaba akamwambia, tuelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mbaya wetu ni nani? Akamwambia, alladhina yamshuna bin namima, mbaya wenu ni wale ambao wanatembea kwa namima, ala jihati ifsad, yeye anatembea na namima, kuchukua maneno, kuyagonganisha maneno katika namna ya kuwagombanisha watu na kuwafarikisha watu. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake cha Al-Kabair alipokuwa anazungumza madhambi makubwa, alipofika katika jarima hili la namima akatoa kisa. Bwana mmoja alienda sokoni kununua mtumwa. Alipoenda sokoni, wale wanaouza wakamwambia, bwana, la aiba fihi illa huwa yamshi bin namima, huyu hana kasoro yoyote, ni mtu mzuri, lakini kasoro yake yamshi bin namima, yeye anatembea kwa namima, anachukua maneno anapeleka huku. Yule bwana akaona kasoro hii ni ndogo ya kawaida, akamchukua akampeleka kwake. Kufika nyumbani, yule aliyenunuliwa ana sifa ya nini? Ya namima. Siku ya kwanza, ya pili, akamwambia yule mke wake na yule bwana alikuja sokoni, una habari mume wako anakaribia kwenda kukuolea mke wa pili. Na kawaida ya wanawake kidogo wanapoambiwa suala hili mioyo yao inashtuka, na wakati mwingine atakufanya maamuzi mabaya. Alipoambiwa hili mwanamke akashtuka naye kadhalika, wakapanga mbinu pamoja na huyu mtumwa aliyenunuliwa, lepi tufanye? Akamwambia, mimi nina jambo cha kufanya, tutamtengeza huyu na atashindwa kuoa. Akasema, wewe cha kwanza cha kikubwa, chukua nywele yake katika ndevu, chukua ndevu hiyo uniletee, afu utaifanyia kazi. Yule mama akafanya hivyo, mumewe amelala, anakuja na wembe ama kisu kuja kung'oa ndevu angalau hata chache. Na kabla ya tendo hilo, yule ambaye ananamima alikuwa tayari kashamweleza yule mwanaume, akamwambia, una habari mke wako hakupendi na usiku wa leo ana habari ya kutaka kuja kukuua. Angalia anavyowachonganisha hawa wawili. Huyu wa mwanzo anasema mke wako, mme wako anataka kukuolea, kwa hiyo kalete ndevu. Na huyu mwanamume anaambiwa mke wako leo hakupendi, anataka kukuua, wewe utamuona akija usiku, leo usiku usilale. Na yule bwana kweli hakulala. Mke anakuja usiku kwa ajili ya kuchukua ile ndevu, anakuja na kama si wembe. Yule mwanamume anamuona yule mwanamke, anakumbuka yale maneno ya yule mtumwa kwamba leo anakuja kukuua. Akamwona yule mama anakuja na silaha, akaona leo nauawa, na katika namna ya kujitetea akammaliza yeye. Yule mama kafa. Baada ya yule mama kufa, alikuwa na kabila lake, na kabila lake lote likaja, wakaja yule mama na ndugu yake. Yule ndugu yake akaja kupambana na yule mume, mama pamoja na yule mwanaume wote wakafa. Kabila la mke na kabila la mume na wenyewe wakapigana, nafsi za watu wengi zikaondoka, wakauawa. Lakini kutokana na fahisha hii la namima, uchafu wa namima kwa kufitinisha watu, fitna hii.